Ripoti kutoka hapa Tegeta Namanga Chini. Hii ni Saadat TV. Mwenyekiti au taasisi ya Al Markaz Swalihina Islamic Foundation siku ya leo tarehe 20 imeingia katika shule ya sekondari ya Goodwin Gondwe kwa kupeleka taulo za kike pamoja na kalamu pamoja na penseli kwa ajili ya kuwagaia mabinti na zingine penseli na kalamu kwa ajili ya kuwapa watoto wenye uhitaji. Shule hii ya sekondari ya Goodwin Gondwe ina watoto wahitaji wengi sana, wanahitaji mikono yenu na support yenu, na kama tulivyoona mfano alivyofanya mwenyekiti wa taasisi ya Al Markaz Islamic Foundation Bwana Mbaraka Hassan Kibwana, kama alivyokuwa mpeleka box mbili za taulo kwa ajili ya kusaidia watoto wa kike wale ambao wenye uhitaji pamoja na kupata zile dharura za hapa na pale. Apeleka pia na box za kalamu pamoja na penseli kwa ajili ya kuwasaidia watoto ambaye hawana kalamu wala daftari. Lakini mwenyekiti huyu wa taasisi ya Al Markaz Islamic Foundation amewasihi wale wenye taasisi zingine waweze kuwa makini, waweze kufuatilia shule zenye uhitaji. Watoto wenye uhitaji sio kwamba lazima ni mtaani tu, hata kwenye mashule ya sekondari pamoja na msingi pia kuna watoto wenye uhitaji. Mwenyekiti huyo Bwana Mbaraka Hassan Kibwana amewahitaji na amewazungumzia na kuwasihi na kuwaalika pia wale wenye uwezo wa kuweza kusaidia wenye uhitaji wajitokeze waweze kwenda katika Al Markaz Islamic Foundation, inapatikana pale Tegeta Namanga juu, maarufu kwa Melela au nyuma ya hospitali ya Rabininsia. Kwa yote mwenye chochote, mwenye kitu chochote kile ambacho hana mahali pa kupeleka, basi waone taasisi ya Al Markaz Swalihina Islamic Foundation. Taasisi hii imesajiliwa kwa namba 9112 kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na isitoshe tunakuomba sana kwa yeyote mwenye kitu chochote, njoo ungana na sisi. Sisi tuko ndani ya usajili kabisa, hatupo kwa ajili ya kurukaruka. Njoo tusaidie jamii, njoo tuende pamoja kuisaidia jamii. Kuna mambo yako mengi ya kufanya ya jamii mtaani, mijini mpaka vijijini. Watu wanapata tabu usiku na mchana kwa sababu ya maisha yao kuwa tight, maisha yao kuwa magumu. Lakini yote na taasisi kama hizi zinatakiwa ziungane kuwa kitu kimoja kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu wasiokuwa na uhitaji, hasa mashuleni. Taasisi hii pia ilifanya uchunguzi kwenye mashule mengi, watu wengi hawana nguo za shule, hususan sketi, kaptula, mashati. Watu wengi wanakuwa na shule wakiwa wamechakaa. Kwa hiyo tunaomba baadhi ya taasisi ambazo zina uwezo zipite zisaidie kwenye mashule sana sana, ili watoto wasome bila kuwa na stress kwenye vichwa. Na haya ndio maneno ya mwenyekiti wa taasisi ya Al Markaz Islamic Foundation, amewasihi hao na bado ameahidi pale shule atarudi tena kwa ajili ya kutoa madaftari, kalamu pamoja na baadhi ya sare za shule kwa wale wenye uhitaji. Hii ni Saadat TV na mimi ni Mbaraka Hassan. Bye bye.